Sote tu mashuhuda pia, serikali inaunganisha mkoa wa Kigoma na mkoa wa Tabora na kuondoa hata kile kipande cha vumbi kilichokuwa kimebakia. Sasa hivi ujenzi wa kilomita 51.1 zilizobakia unaendelea kwa kasi. Lengo ni kuufanya pia mkoa wetu uwe na barabara ya lami moja kwa moja kwenda kwenye mikoa mingine na hasa Dar es Salaam ambako mizigo mingi na abiria wengi wanaelekea huko. Hiyo ni kwa upande wa barabara, lakini kwa upande wa reli pia wote ni mashuhuda kwamba hata reli iliyokuwepo ya kiwango cha MGR ukiachia cha SGR, pia serikali imepeleka pesa nyingi kwa ajili ya kuimarisha reli yenyewe, lakini pia kununua mabehewa kwa ajili ya kubebea mizigo na kubebea abiria. Na sasa hivi hali ya usafiri wa reli ya kati ni nzuri kuliko ilivyokuwa pale awali. Tunafahamu tunataka kufanya biashara, tumepewa fursa ya kuwa lango kuu la uchumi na biashara kwa upande huu wa magharibi, na ndio maana serikali imetoa shilingi bilioni 326 ili kujenga kiwanda cha kutengenezea meli. Kiwanda hiki kitaondoa changamoto ya usafiri kwenye maji au ziwa Tanganyika, kwa sababu kama sote tunavyofahamu kulikuwa na kilio cha muda mrefu cha changamoto ya usafiri katika ziwa Tanganyika, kwa maana ya kusafirisha watu, kusafirisha huduma, lakini pia kusafirisha mizigo. Kiwanda hiki kikijengwa kitaanza kwanza na ujenzi wa meli ya serikali ambayo ni ahadi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba itajengwa meli yenye uwezo wa kubeba tani 3,500. Hiyo ni ya mizigo. Ikimalizika hiyo, itajengwa pia meli itakayobeba abiria na wakati huo huo itabeba mizigo, kwa maana ya abiria 600 na tani 400 za mizigo. Na ni imani yetu kwamba kwa sababu kinajengwa kiwanda cha kutengenezea meli, meli hizo zikiingia na kuanza kufanya kazi kwenye maji zitatoa nafasi kwa watu wengine au serikali jirani kutumia kiwanda hicho kwa ajili ya kutengeneza meli kwa yote atakayehitaji. Kwa hiyo ujenzi wa kiwanda cha meli, hata hizo meli zikikamilika, unatoa fursa kwa wawekezaji wengine, taasisi za umma, watu binafsi na wawekezaji mbalimbali, ama wanaotaka kufanya biashara ya usafirishaji kama biashara, au wanaotaka kutengeneza meli kwa ajili ya kubeba mizigo yao kwenye maji humo kwa ajili ya kuleta huku nchi kavu ili kuweza kwenda kwenye masoko maeneo mengine duniani, watatumia nafasi hiyo. Kwa hiyo ni kiwanda ambacho sio cha muda mfupi kwamba kinatumika kujengea hizo meli mbili halafu kinaondolewa kinakuwa kimeisha. Kitaendelea kuwepo, kitaendelea kutengeneza meli, na kwa hiyo kuondoa changamoto ya mahali pa kutengenezea meli, lakini pia mahali pa kufanyia matengenezo madogo madogo. Lakini pia serikali katika utaratibu huo huo, sote tunafahamu imeshaanza kukarabati zile meli zilizokuwepo tayari. Sasa hivi karibu asilimia 95 ya ukarabati wa MT Sangara inayobeba lita 410,000 za mafuta, muda wowote ule meli hiyo itaanza kufanya kazi kwa sababu ukarabati unaelekea mwishoni. Tayari serikali imetoa pesa kwa ajili ya kutengeneza meli ya MV Mwongozo ili nayo pia iweze kurudi kuendelea kubeba abiria pamoja na mizigo. Hali kadhalika serikali imekwisha kutenga fedha kwa ajili ya kukarabati MV Liemba, meli ambayo inautangaza mkoa wetu, ina umri wa karibu miaka 100 na ambayo kila mwana Kigoma anafahamu, meli ambayo ilitangaza pia ilitoka hapa ikaenda DRC, ikaenda Burundi na ikaenda Zambia kule Mpulungu, nayo pia itarudi. Yote hii kwa umoja wake itasaidia sana kuifungua Kigoma kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameahidi na anafanya kwa vitendo kwa kutoa pesa zitakazowezesha hayo yote yaweze kufanyika. Yaani serikali hii imekuwa ni rafiki sana na imeendelea kusikiliza kilio cha wafanyabiashara na imeondoa tozo nyingi. Hili la tozo kutozwa kwenye mamlaka tofauti, serikali inaendelea kuweka vituo vya pamoja kama mnavyofahamu wote, ambavyo ni vituo jumuishi, ili mtu akiingia kwenye jengo moja, hata kama ataenda kwenye kutozwa kwenye tofauti, lakini ni dirisha hili, ukimaliza unaingia dirisha lingine. Lakini in the long run, kama mnavyosema, serikali inaendelea kushughulikia mifumo ili pale inapowezekana mtu akienda kwenye dirisha moja tu awe na uwezo wa kulipia tozo zote kwa wakati huo huo mmoja.